Aliyekuwa seneta maalum wa chama cha Jubilee Joy Gwendo amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani baada ya kupatikana na makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka na ufisadi. Gwendo amehukumiwa kwa makosa ya kujinafsisha na shilingi milioni 2.2 pamoja na kutoa hundi bandia kwa shirika la ukuzaji wa pamba la Kisumu Mashariki. Tukisalia mahakamani,
La kwanza wanasema.
wamiliki wa matatu za kubeba abiria 14 jijini Nairobi wamewasilisha kesi kotini wakitaka hatua ya kuondoa matatu hizo kwenye sekta ya uchukuzi wa umma ifutiliwe mbali. Kesi hiyo itasikizwa baada ya siku 5. Kwingineko, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Murang'a wamekana madai kuwa kuna vikundi haramu vinavyohudumu katika kaunti hiyo. Hata hivyo, mratibu wa eneo la kati Wilson Njenga ameapa kukabiliana na makundi haramu yanayochipuka Murang'a. Na huko Nakuru, mkuu wa polisi Beatrice Nyaga amejeruhiwa katika kizaazaa kilichozuka kati ya maafisa wa polisi na mafundi wa magari katika uwanja wa Railways. Hali tete hiyo ilizuka kufuatia jaribio la polisi kuondoa mafundi hao kwenye uwanja huo. Hata hivyo, mafundi hao wanadai wana leseni za kufanya kazi hapo. Nyaga alipelekwa hospitalini na kutibiwa huku polisi wakiendelea na operesheni hiyo. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen, Nairobi.